Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, you won't believe what's going on on internet because kuna some of the information na pia kuna some of the news that zimekuwa zikienda viral sana pale kwenye mtandaoni toka morning. The first place that niliweza kuingia na nikaweza kushtuka sana ni pale hivyo kwenye Twitter, because the story that ilikuwa ina go viral pale hivyo kwenye Twitter ilikuwa tu one question: where is Baba Raila Amolo Odinga? Because Baba hajai kuja kwenye mtandaoni na akaweza kuannounce ama kuweza kufunguka kutuambia anything that pengine ana go through, and that's why watu wamekuwa wakijiuliza maswali mingi sana about Baba, na pia kumekuwa na wasiwasi mingi sana watu wakitaka kujua Baba ako wapi, because kusema kweli guys, toka the month ianze Baba hajakuwa akionekana sana kwenye mtandaoni, like Raila Amolo Odinga hajakuwa akionekana sana kwenye mtandaoni, na sio kitu ya kawaida, like hatujazoea kuona like Baba ananyamaza sana hivyo, because kuna Baba ni mtu mwenye huwa anakuwaga mchanga huwa ana, yani tunasema aje, anakuanga like sio rahisi anyamaze bila kubongelea kitu fulani, like anakuanga amechangamka, yeah, anakuanga amechangamka. So watu wamekuwa wakijiuliza a lot of questions that where is Baba? Na some of the question, na some of the news that zimekuwa zikiniumiza sana toka morning ni hii news that iliweza kukua posted pale hivyo kwenye mtandaoni ikisemekana that Baba Raila Amolo Odinga aliweza kupelekwa Nairobi Hospital because of some one or two stuff, hakuwa na feel fiti. Then after kupelekwa pale hivyo Nairobi Hospital, ilibidi tena akuwe rushed to Germany for treatment. So some of the questions, because kuna a lot of tweets and also there's a lot of announcement that different people wameweza kumake pale hivyo kwenye mtandaoni. The first person mwenye niliona pale hivyo kwenye Twitter mwenye aliweza kupost pale hivyo announcement fulani ama habari fulani pale hivyo ni Aoko. Yeah? After Aoko ni Jude Mohamed. Jude Mohamed alikuja pale hivyo kwenye mtandaoni akaweza kuandika aje: "We have postponed ODM celebration in Mombasa to November to allow the party visit more counties and as requested by our supporters in the yet to be covered counties." So kupitia hii statement ya Junet, there's a lot of questions that watu walikuwa nao pale hivyo, even pale hivyo kwenye comment section there's a lot of questions that alikuwa anauliza that imekuwaje ama kuna anything that wanajua pengine kuhusiana na story ya Baba, because hatujapata enough information about story ya Baba. Tumeona tu pale hivyo kwenye mtandaoni that watu wanasema Baba amekuwa mgonjwa, ameweza kupelekwa Nairobi Hospital kidogo kidogo hivi pia akakuwa rushed to Germany. So hatujui because of some of the information and also some of the news that zinakuwa trend saizi pale hivyo kwenye Twitter zinaonyesha vizuri that Baba hali yake ni kama haiko sawa na imebidi amepelekwa Germany ndio at least pia atibiwe aweze kurudi sawa, because of some of the things that anafaa aendeleze, like kuna even some of the meetings zenye saizi zimesimama, na hata kupitia the information that Junet Mohamed aliweza kushare pale hivyo ilikuwa inaonyesha that historia celebration ya ODM kupostponiwa inaweza kuwa pengine juu ya Baba kuwa msick, so pengine wanangojea kidogo Baba aweze kurudi sawa. Na Rogers pia aliweza kuja pale hivyo na akaweza kusemaje, "Quick recovery to Baba Raila Odinga." So mimi nasemanga that saa zingine ukiona the information ama ukiona the news imekuwa shared na watu wengi, lazima tu ujue like hapa hivi basi kitu ni ukweli. Yeah, because bado kuna some of the people hawaamini kwa historia ya Baba Raila Odinga. So kenye tunaweza omba saizi kama Wakenya ni quick recovery to Baba, feel poa haraka because of some of the things that anafaa afeel fit haraka aendeleze mambo zake.
Yeah, so tunajua soon baba atafeel poa na atarudi kwenye grao na mambo itakuwa sawa. Yeah, because once ushaeka Mungu mbele, vitu zingine zinarudi poa, because hata those doctors na Mungu ndio huwa anawa control. Yeah. After those information pia George T. Diano aliweza kuja pale hivyo na akaweza kuandika a statement yake pale hivyo akisema that confirmed an influential figure is currently testing Zionist Wi-Fi signal at Nairobi Hospital. Hii ilikuwa the first one before baba aweze kuwa rushed to Germany. George T. Diano aliweza kuja pale hivyo kwenye mtandaoni na akaweza kushare hii information akisema aje, confirmed an influential figure is currently testing Zionist Wi-Fi signal at Nairobi Hospital. So mambo ni mengi na there's a lot of things that zinaendelea, so hatujui what is next, but the main thing ama kitu yenye tunaweza sema for now, tumwombee baba afeel fiti, yeah, kila kitu itakuwa sawa. Yeah, tumwombee akuwe sawa. Sisi kama Wakenya ni sad news, like a lot of people wamebaki na some questions. Yeah, because kuna some of the things zikifanyika, the thing that inabaki kwa mind ya watu ni question, ni nini inaendelea? Yeah, so there's a lot of questions na there's a lot of things that acha tungoje the full information tujue itakuwaje, because after shapelekwa Germany, acha tungoje tujue, tusikie venye itasemekana. But mi kenye najua soon baba atafeel poa na tarudi kwenye ground na mambo iendelee sawa. So before I finish the video, I just want to take some few seconds ili niweze ku appreciate, because you guys mmekuwa really amazing, supportive. Kama sio nyinyi guys, saizi hatungekuwa tumefika place yenye tuko saizi. But the first thing that mi nasemanga that na appreciate sana God kuwaleta kwenye life yangu, because you guys mmekuwa really amazing kwangu. Toka nianze this journey up to now mmekuwa supportive sana na kwangu. Yeah. So mambo ni mob na nitakuwa nawapea kila information that nitakuwa nimepata pale kwenye mtandaoni about the stories that zina trend pale kwenye mtandaoni. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.